Mambo vipi mdau wa soka? Bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kwa kupitwa na taarifa zetu pindi tunapokea katika channel yetu pendwa kabisa Richsports. La kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kwamba umepata taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupita na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 ulipo duniani zinakuwa zikikufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande wa comment na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida tumerudi tena on air na sakata zima kabisa la timu ambayo imezaliwa mwaka 1935 na lakini pia na TFF ambayo inaongozwa na Rais Wallace Karia. Kumbuka nadhani mnaupata ubora wa timu ya Yanga na the way inavyofanya. Kumbuka ni mabingwa mara 28 hapa Tanzania. Wamefanya vizuri sana katika masuala mazima ya kimpira, hususan katika suala zima la usajili, na usajili ambao unaelezwa kwamba ni usajili mzito ambao uliozua maswali mengi ni usajili wa Young Africa, ambapo wanaongoza sasa hivi. Hapa namzungumzia rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi, ameupiga mwingi katika masuala mazima ya usajili kwa sababu amefanya makubwa kweli kweli. Kumbuka watu walikuwa shamdhi yake kusema kwamba yeye atofanya lolote na zaidi tu vitisho tu vya hapa na pale, kupiga na watu, kutaka kiki, ili mradi Yanga ionekane kuwa kubwa hapa Tanzania. Kumbuka ameshakwisha kumsajili Aziz Ki, ambapo Aziz Ki ndio jambo lilikuwa limezua maswali mengi katika mitandao ya kijamii. Sasa kubwa zaidi ni issue kubwa ya Kisinda, ambapo swala lake limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na limekuwa likitake over like never before katika masuala mazima ya mitandao ya kijamii, kwa sababu TFF wameshakwisha kuongea kwamba hawamtaki Kisinda kucheza mechi yote ya Yanga, lakini pia mechi zote za hapa Tanzania, kwa maana TFF hawamtambui. Lakini pia Yanga wameshakwisha kumsajili. Maneno yamekuwa mengi na mtu wa kwanza kuzungumza hili swala ni hapa anamzungumzia Hajimanara. Asubuhi ya leo amejaribu kuzungumza na watu walikuwa na mtazamo mkubwa sana, kwa sababu TFF wameshakwisha kusema kwamba TFF yampige stop huyu Kisinda. Sasa inaonekana TFF amepiga stop Kisinda na imekuja kupigwa siku za mwishoni mwishoni. Kumbuka mechi itafanyika kati ya Yanga na Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Labda ningependa kwa kusomea the way alichokiandika hapa, namzungumzia Hajimanara, na ningependa kukufafanulia the way na Yanga uongozi umejaribu kuongea na kujaribu kuliwakilisha hili hapa. Sasa kupitia katika ukurasa huu wa Instagram wa Hajimanara asubuhi ya leo amejaribu kuzungumza hili hapa. Akasema kumzuia Tuisila Kisinda kucheza Yanga kwa sababu zisizo kidhi masharti ya kanuni ni mwendelezo wa uonevu dhidi yetu. Kosa lipo wapi wakati usajili wake umewahi kabla ya dirisha lijafungwa? Mwisho lini klabu kupangiwa muda wa kuwasilisha majina ya usajili iwe kwa wachezaji loko au progress? Kamati inahusika na hadhi ya wachezaji imekaa lini hadi katibu utoe hukumu? Tunafanya hivi vitu kumfurahisha nani? Kwa interest ya kina nani? Taarifa wananchi, TFF bila sababu zenye mashiko imezuia usajili wa winga wetu Tuisila Kisinda kusajiliwa Yanga, ili hali tumewahi deadline ya mwisho ya kabla dirisha la usajili kufungwa. Klabu imewasilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu ujao, jina la Tuisila likiwemo kabla dirisha halijafungwa. Wai katibu unipe jukumu la kamati ya hadhi za wachezaji na kuandika barua. Kwa nini usisubiri maamuzi ya kamati uharaka wa nini? Akaendelea kusema, akasema hiki kiburi kimetoka wapi? Mnajisikiaje kila siku Kuifanyia hivi Yanga? ITC anayo kawai deadline, why mnatutendea hivi Yanga? Imekuwa mnyonge nchi hii. No, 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 no. Imezidi sasa. Sasa hiyo ni swala lilongelea Haji Sunday Manara, na Yanga wamejibu kukubaliana na TFF, wamesema tu wameamua aache, wakasema kwamba huyu Tuisila Kisinda hatocheza katika timu ya Yanga. Watoa tamko zito kabisa, hatocheza katika timu ya kesho. So mambo yatazidi kujili na nitazidi kuwajuza labda Yanga wana mtazamo gani kwenye ile swala la sakata zima la Kisinda kucheza katika mechi ya Azam na Yanga ambapo itafanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wengine labda TFF wenyewe watazidi sana kuendelea kuliongelea ile swala, lakini pia ili hali wenyewe Yanga wameshakubali kwamba tamko kama limetolewa basi ndio hivyo, lakini pia Kisinda atabakia kuwa ni mwana Yanga halisia kabisa na mwakilishi kabisa wa nchi na mambo yatakuwa safi kabisa. Kumbuka kabisa Tuisila Kisinda ni mwananchi kutoka katika Kongo, ni mmoja kati ya mchezaji wa kigeni katika timu ya Yanga, ambapo Yanga amezaliwa mwaka 1935, moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania, na kwa sasa hivi inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Una mtazamo gani katika swala hili la sakata? Wewe kama mwanamichezo, mwanaburudani, mwana kila kitu, unacheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Naitwa Chedi Sanga, hii ni Richsports. Subscribe kwa wingi. Bye bye.